Bwana, najua kabisa umetoka kuangalia video ambayo Kajala kwa siku leo ameiposti katika mtandao wake wa Instagram akionyesha kuwa anaimba wimbo wa tunaweza kusema wa Marioo, lakini amemuoa binti yake, tuseme hivyo. Sasa Nanchekesha ni wimbo ambao unaweza kuwa unamwimbia ex wako na vitu kama hivyo, pale ambapo anakuacha na vitu kama hivyo. Lakini chorus ambayo alikuwa anaimba Juma Lokole alikuwepo karibu, mtangazaji wa Safi pale alikuwepo pia na mambo yalikuwa hivyo. Ukiangalia hiyo video vizuri unaona kabisa kuwa ndugu yetu ana happy, ana furaha na maisha yake, lakini ndugu yetu huku maana kwamba Harmonize anarudia verse moja nyimbo 4 5, unaweza kuona kabisa namna gani ambavyo alikuwa amefall in love kwa ndugu yetu Kajala. Lakini Kajala yeye ana focus na maisha yake na mambo mengine yanazidi kuwa mazuri sana. Leo siku ya leo Zoa TV bana tukamnasa Kajala yeye akiwa kwenye party ambayo ilikuwepo na bado, na usiku wa leo pia ngoma mbalimbali zitapigwa hapo na vitu kama hivyo. Lakini usiku huu wa leo najua kabisa kuwa watu wengi sana wanazungumzia hii video kwa sababu ya namna ambavyo ameimba na akiwa na furaha na wenzake, lakini huku akimuonyesha Juma Lokole kama ameshampata baada ya kumove on na vitu kama hivyo. Wimbo Nanchekesha kutoka kwa Marioo ni wimbo ambao ukiusikiliza vizuri sana kuna verse ambazo unasikiliza pale kuwa alisema kuwa mimi sijui nini na nini na vitu kama hivyo, lakini watu wengi sana wamekuja kulinganisha swala hilo pamoja na la Harmonize, kuwa Harmonize bana alizingua kuwa mimi niache, akaachwa na sasa hivi anaendelea na maisha yake. Lakini baada ya Harmonize kuonekana na Abby Chams, maneno yalipungua sana, na yeye mwenyewe alisema asihusishwe na mahusiano yoyote kuhusiana na swala zima la yeye na Kajala. Maana kwamba sasa hivi amefocus na maisha yake. Juzi kati tumeona ametoa wimbo wake. Kwenye wimbo pia verse ambayo imerudiwa na watu wanazidi kuijadili ni verse ambayo mpaka sasa hivi watu wanaiwaza sana. Hii verse ina maana gani kwa Harmonize kuimba kwenye nyimbo takriban 4? Sasa hayo mawazo yote pia watu wengi wamedondoshia kwa Kajala na wanazungumza mengi kuhusiana na Kajala kuwa ndio sababu ya Harmonize kufanya vitu kwa papara baada ya kuachana naye. Tukaona ametoka na mabinti takriban wawili baada ya kuachana na Kajala na vitu kama hivyo, lengo kuu ni kumkomoa na vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia kwa ndani zaidi unaweza kuona kabisa ina ukweli ambao ni haupingiki, ni ukweli ambao ni upo, na unaweza kuzungumza hivyo pale ambapo unaachwa ukasema bana huyu nilimfanyia hivi na vile na vile, lakini hivi. Lakini sasa hivi Kajala yeye ana focus na maisha yake, furaha nayo, ana amani moyoni mwake. Lakini Marioo pia yupo. Tuliona juzi kati walikutana kwenye Samia Cup ambayo watu wengi sana waliona kama wamekumbatiana na kupeana hagi na vitu kama hivyo, wakasema limerudi. Lakini ukweli ni kwamba walikutana na watu walikuwepo na waandishi wa habari, jinsi ambavyo sisi tulivyonoko tukaona kabisa mahusiano yao yanaweza kurudi. Lakini Abby Chams ipo katikati, ndio kizuizi kikubwa kwa
Ni wewe na wazazi. Mbona umekata tena?
Kwa hiyo mambo yako hivyo bana. Endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yatakuwa mazuri sana sana. Ndani ya Zoa TV kila kitu kipo bumper to bumper.